Utapokeaje siku ukisikia Diamond Platnumz amepewa gari na Rais Samia, tena gari la kifahari sana? Waswahili katika dini ya Ukristo na Uislamu wanasema aliye nacho anaongezewa. Basi si mbali sana na makala yetu ya leo ambayo naenda kukusimulia. Sasa stori yetu inaangazia maisha ya mtendaji mkuu ama CEO wa kampuni. Huyu CEO anajifanya ni mlemavu wa miguu, anatumia kiti cha magurudumu ili kuwapima wafanyakazi wake. Je, wana uwezo wa kuwavali watu kwa haki sawa? Ilikuwa ni jioni moja ya kawaida sana katika hoteli moja ya kifahari inayofahamika kama Wasafi Hotel. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jimmy, alikuwa anafanya kazi yake kama kawaida kwa ajili ya kuwahudumia wageni kwa ustadi mkubwa sana. Huyu jamaa alikuwa anawapenda sana wageni pale ambapo anawapokea kwa tabasamu zito, tabasamu lenye furaha na upendo uliojaa. Sasa Jimmy siku moja alimwona mgeni ambaye anaingia akiwa katika kiti cha magurudumu, yani mlemavu. Akaenda mara moja kumsaidia ili kumsikiliza kwamba huyu mgeni ana shida gani. Akamuuliza, habari, naweza kukusaidiaje leo? Jimmy alimuuliza mgeni kwa furaha sana, sura yake ikiwa ni sura yenye upendo. Mgeni akamwambia, natamani kupata chumba cha kulala kwa usiku mmoja tu. Nahitaji chumba maalum kwa ajili ya walemavu. Nina imani nitafarijika sana kama nitapata. Akasema, sijafanya booking leo, lakini nadhani hamna shida, sivyo? Mgeni alimuuliza kwa sauti ya chini, sauti ya kuhitaji msaada. Jimmy ambaye ni mhudumu katika hiyo hoteli alitizama kwenye mfumo wake, kisha alionekana na uso wa wasiwasi. Akamwambia, samahani, tunacho chumba kimoja tu kitakachopatikana leo usiku, lakini si chumba cha watu wenye ulemavu, lakini tunacho chumba kinachoweza kupatikana kesho asubuhi. Mgeni alijibu kwamba hilo sio jambo bora kwangu, lakini naweza kukuelewa. Ikiwa nitabaki kwenye chumba hiki usiku wa leo, kesho nitahamia kwenye chumba cha watu wenye ulemavu. Kama hiyo kesho asubuhi, basi bila shaka. Basi Jimmy ambaye ni mhudumu katika hicho chumba akamwambia, nitahakikisha unahamia katika chumba cha watu wenye ulemavu hapo kesho asubuhi. Alimjibu kwa upole sana, na mgeni alifarijika baada ya kupokelewa na Jimmy katika moyo wa upendo na moyo wa kipekee sana. Sasa baada ya muda mfupi, mkurugenzi wa hoteli hiyo aliyekuwa anafahamika kama Bi William aliingia na aliona kwamba kuna mtu mlemavu yupo reception na alikuwa anahudumiwa. Akamuuliza Jimmy nini tatizo? Jimmy akamwambia kwamba kuna huyu mgeni anahitaji chumba cha watu wenye ulemavu, lakini vyumba vimejaa vyote vya watu wenye ulemavu. Chumba kimoja tu ndo kimebaki. Nimemwambia nitampatia hichi chumba, kesho nitamhamisha ahamie katika chumba cha watu wenye ulemavu. Sasa huyu mwanamke ambaye ni mkurugenzi katika hii ofisi akamwambia Jimmy kwamba nimekwambia hoteli imejaa. Sasa inakuwaje unapokea watu? Hoteli imejaa na haitakiwi mtu mwingine yoyote yule apokelewe. Akamwambia Jimmy kwamba lazima uwe na nidhamu, hakikisha haupokei mtu yoyote yule endapokuwa chumba kimejaa. Lakini Jimmy akasisitiza akamwambia, mama, natamani kumsaidia mgeni huyu, hata kama chumba ni kidogo, lakini kitamuhifadhi kwa leo, labda anaweza kubaki kwa usiku mmoja tu na kisha kesho akahamia katika chumba cha watu wenye ulemavu. Bi William hakuelewa kabisa, akamwambia hapana, hicho kitu hakiwezekani. Alijua kwamba anahitaji kukaa hapa, anaona umuhimu wa kuweka booking katika hoteli, lakini kwa nini hakuweka booking katika hoteli yetu? Huyu si mgeni, mwambie aondoke, vyumba vimejaa. Sasa huyu mwanamke alimkataa mwanamke mlemavu kata kata, akamwambia hapana, huyu mwanamke tusimpokee, emu mwambie aende katika hoteli nyingine akatafute chumba. Sasa bila kufahamu, kumbe yule mgeni aliyekuwa ni mlemavu ndiye CEO ama mmiliki wa hii hoteli aliyekuja kama mgeni ambaye ni mlemavu wa miguu. Sasa wote walikuwa hawajafahamu, kumbe huyu mwanamama ambaye ni mlemavu wa miguu ndiye mmiliki wa hii hoteli. Wote walikuwa hawamfahamu na siku zote walikuwa wanaajiriwa na mtu mwingine ambaye ni msimamizi tu, wakiamini huyo ndiye mwenye hoteli. Sasa mwanamke huyu alivyotoka akarudi, alirudi akiwa ni mzima wa afya, wala sio tena mlemavu. Yule jamaa ambaye ni Jimmy yupo reception alishangaa sana kwamba ni wewe, inawezekana vipi? Mbona unatembea na ulikuwa mlemavu? Akamwambia ni mipango ya Mungu tu, naomba uniitie mkuu wako. Ni yule mwanamke ambaye alimkataa huyu mwanamke eti kwa sababu ya kuwa ni mlemavu. Basi yule mwanamke aliitwa ambaye ni Bi William, akamwambia kazi, lakini uongozi wako siku ya leo utakuwa ndio siku ya mwisho. Nilihitaji msaada wa hii hoteli kwa kuna chumba kimoja nilikiona online, lakini ulinikatalia kwamba vyumba vyote vimejaa. Kwa tabia uliyoionyesha, kwa moyo uliouonyesha na imani, haufai tena kuwa wewe ni mkuu katika hii hoteli. Basi kuanzia leo naomba uache kazi, uondoke, hii kazi haikufai tena. Yule mwanamama kumbe alikuja katika hoteli yake kisirisiri na kujifanya ni mlemavu ili ashuhudie, je, hawa wahudumu wake watamhudumia vipi? Baadaye akaja kumuita Jimmy ambaye alikuwa ni receptionist, akamwambia wewe ndiye ambaye unafaa kuwa mkurugenzi na kuiongoza hii hoteli. Basi Jimmy akaongezewa kwa kile alichonacho, akawa ndiye mkurugenzi na ndiye mkuu katika hii hoteli. Na ndio maana nikakwambia kwamba leo ukisikia Diamond amepewa gari la kifahari na Rais Samia, utajisikiaje? Utajisikia faraja, eh? Ndiyo, kwa sababu jamaa anajituma. Basi tuendelee kupambana tukiamini kwamba kama una moyo mzuri, ipo siku tu wewe utapata manufaa ambayo umeyafanya kupitia moyo wako. Basi nikushukuru sana kwa muda wako. Nina imani kama una kampuni, kama una taasisi, basi tumia mbinu kama hizi ili kujiboresha zaidi na kujiimarisha zaidi kibiashara kupitia kampuni yako ama taasisi yako. Niseme tu kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.